A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fab'atha Allahu ghuraban biwan. Fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Ila akhir al-ayati al-maqru'a. Fab'atha Allah, Mwenyezi Mungu akambaisi ghuraba, maana akampeleka ghuraba. Baasa ni kumtuma, mfahamu unaye ghurabu ni tutaeleza kwanza, tena tafsiri. Fab'atha Allahu ghuraba, maana Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru, sisi kwetu kuita vile ni kurabu, maana Kiarabu ni ghurabu, sisi sema kurabu kwa kafu ni kurabu, huku ni kunguru, sio kunguru. Fab'atha Allahu ghuraba, mimi niko 30 hapa, niko miaka 30 sasa, lakini mpaka sasa Dar es Salaam pia ni shenga shenga wapendekina. Fab'atha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtumiliza kurabu, kunguru, yabahathu fil ardh, kwenda kutefua katika ardhi, sababu kuchimba chimba kwenye ardhi. Asli bahatha kutafuta, taftish, bahathu fil kutubi, tafuta tafuta kwenye vitabu, au bahathu falam arahu, nimtafuta sikumuona. Mafahamu pia inakuja Kiarabu, mafahamu wazi. Maana bahathu fil kutubi maana yake masala, mafahamu nimebahisi katika vitabu. Za Kiswahili hutumia vile nimebahisi, mafahamu. Lakini hapa ni kwamba fabahathu, mafahamu fa yabahathu, ana Dar es Salaam chumbua chumbua, sio chumbua chumbua fil ardhi, chumbua chumbua, kuna shenga basi kusoma lugha ya Dar es Salaam. Yabahathu fil ardhi, Sharifu Junaid alikaa miaka 40, miaka 50, sijui 42 hapa. Kiswahili hakijui. Mkamba kiitwa Mkamba alikuwa hajui kabisa. Miaka 40 na takriban nafikiri kwa Kiswahili tabu sana. Fil ardhi liyuriyahu, ili apate kunini, kumuonesha, mafahamu, kumuonesha arahu babi ara, mafahamu, yuri kaifa yuwari sawta liyuriyahu, kwa ajili ya kumuonesha kaifa, namna yuwari ya kumsitiri, mfahamu, ndio, au ya kumfinika au kumsitiri sawata akhihi, mfahamu, tupu ya ndugu yake, sawata akhihi, tupu ya ndugu yake. Umefahamana tena? Fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akampeleka kunguru, yabahathu fil ardhi, akitafuta katika ardhi, liyuriyahu, kwa ajili ya kumuonesha yule alioua, kaifa yuwari, namna gani ya kumstiri, mafahamu, au ya kumfinika sauta akhihi, tupu ya ndugu yake, mafahamu. Qala, akasema nani? Qabila, mafahamu, ya wailata, maangamivu yangu, mafahamu, ya wailata, maangamivu yangu, ya laitani au ya laitani, mafahamu, tumefahamiana, ya wailata, hasara yangu, au ya wailata, maangamivu yangu kwa ujinga wangu. Ajastu, nimeelemewa au nimeshindwa. Ajastu, nimeelemewa au nimeshindwa. An akuna, kuwa, mfano mithla hadha alghurab, mfano wa huyu kunguru.
Fauwari, mafahamu, nikamsitiri, nikamfunika sawata akhi, tupu ya ndugu yangu. Fa asbaha, akawa minan nadimin, yenye kujuta. Nafikiri tafsiri umeipata au turudie tena huko. Fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akatumiliza kunguru, yabahathu fil ardhi, akitafuta katika ardhi, akitafua katika ardhi, liyuriyahu, apate kumwonyesha kaifa yuwari, namna ya kufama ya kumsitiri, mafama sauta akhi, tupu ya ndugu yake. Qala, asema Kabila, ya wailata, mafahamu, maangamivu yangu, mafahamu, hasara yangu, ajastu, nimeelemewa, nimeshindwa, an akuna, kuwa mithla hadha alghurab, mfano wa huyu kunguru. Fauwaria, nikamsitiri, mafahamu, sauata akhi, tupu ya ndugu yangu. Faasbaha, akawa ni mwenye kusiri, minan nadimin, wenye kujuta. Tukiendelea na tafsiri yetu, tupo katika masala ya Habila na Kabila, mafahamu, na tukaenda tukaelezwa mpaka mwisho akawa ni kumuua ndugu yake, mafahamu, ile hasadi ndio iliyompelekea, mafahamu, kwa nini ndugu yangu apate neema kama hii, apate ndugu mzuri, mimi nipate dada ambao kwamba ni mbaya. Hasadi ikampelekea akawa ni mwenye kumuua, kwamba mimi la aktulannaka, nitakuua, nitakuua. Ule kanena mimi ukiniua siinui mkono wangu kukuua, mafahamu. Nataka wewe urejee madhambi yangu na madhambi yako siku ya Kiyama, uyabebe yote yako mwenyewe uyabebe, na yangu mimi uyabebe siku ya Kiyama. Yako mimi umefahamu kwa neema nayo, au yangu mimi kwa kuniua mimi, na kwako wewe kuniua mimi, na kule fahamu kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikwambia tukurubishe kurbana, fahamu ikapakuliwa yangu wewe kwa kukubali amri hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo na madhambi mawili. Kwa hivyo mimi sijui mkono wangu kukuua wewe kabisa, ukiua wewe shauri yako, lakini siinui kabisa, wafahamu. Sasa baada ya kumuua, wafahamu, baada ya kumuua, na ndio kiumbe cha kwanza kuuliwa katika ulimwengu kama tulizungumza, hajauawa mtu wala hajakufa mtu, mafahamu, ndio kiumbe cha kwanza kuuawa chini ya ardhi, mafahamu. Hajui kufa yule bwana, mafahamu, kufa ni nini, hawajajua kufa ni nini. Amsukasuka muona kile kimsukasuka muona sivyo, mafahamu, haitikia sema lolote, akaanza kumbeba sasa, mafahamu. Wanazuoni akasema akaanza kumbeba, fahamu, ende naye, mafahamana, kutembea naye, hajui la kufanya nifanye nini. Akichoka anakaa anamweka ndugu yake, mafahamu, mathalan tumefanana vizuri eh? Akichoka anapumzika, kisha anabeba tena, kaenda naye vile vile, mafahamu. Kwa hiyo katika hali kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kunguru. Wengine wakasema walikuwa makunguru ni wawili, wengine katika tafsiri, mafahamu. Tumefanana vizuri. Wengine sema ghuraba, maana katika Qur'ani imetajwa ni ghuraba, hakusema ghurabaini, mafahamu. Na wengine wakasema kwamba ni ghurabu ni huyu, mafahamu. Kunguru alikuwa ni mmoja, alikuja tu pale kafungua fungua kafungua fungua ile shimo kama kumuonesha ule kafahamu. Wengine sema la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma magurabu hawa wawili ilham, anasema mafahamu ilham ile kuna wahyu ilhami, mafahamu. Mwenyezi Mungu aliatia ilham. Hawa wanyama wote wana ilham ya Mwenyezi Mungu ya mfahamu ilhamu ilahi, mafahamu, ni wahyu ilhami, kama kuatia katika nyoyo zao kufanya jambo fulani. Basi wakatoka pale wakaja mpaka kwa yule bwana. Yule bwana sasa simama na ule ndugu yake maiti, hajui la kumfanya. Wakapigana, wasema neno, wakapigana wale makurabu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha Wakapigana, walipopigana yule mmoja akamuua mwenzake. Mafahama, walipomuua mwenzake, baada ya kumuua ndo akaja sasa akafukua shimo. Ndio hiyo hapa inazungumzia katika tafsiri, tumefahamiana wazi. Akamuua kaifa yuwani sauti yake, fadharaba yabhathu fil ardi, akawa anatafua sasa katika ile ardhi, kufukua shimo la katika ardhi kumuonyesha ule bwana. Akamchukua ule maiti ukurabu kunguru mwenzake yule alomuua, akamvutavuta akamvutavuta mpaka akamtia kwenye shimo, akarudi akamfinika kwa ule mchanga, akarudi akamfinika akamfinika akamfunika. Ule bwana anatizama kile kitendo, mfano hapo kwamba kimezofanyika kwa ule ghurabu, ndio akasema ya wailata, mafahamu wazi, hasara na maangamivu, nimeshindwa na huyu hayawani, mafahamu hapo kama hana akili. Leo hayawani huyu, mafahamu, amekuja kunionyesha mimi namna ya.